La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibu kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumatano, tuko juma la tano la Pasaka, tarehe 2 mwezi wa 5 2018. Katika kanisa tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Atanasi aliyekuwa askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu huyu alizaliwa kule Alexandria, nchi ya Misri mwaka 295 na alifanya kazi kubwa sana. Baadaye alipewa daraja la uaskofu pale Alexandria, na katika maisha yake yote karibu kama askofu pale Alexandria alipambana na wazushi wa dini ambao walikuwa wanatoa mafundisho potofu, hasa Padre Arius na wafuasi wake. Na tunaambiwa kwamba alifukuzwa mara 5 jimboni mwake kutokana na uzushi wa watu wanaomsingizia hapa na pale. Lakini tunamkumbuka sana huyu Mtakatifu Atanasi kwa vitabu vyake vingi alivyoviandika vyenye maandiko mazuri ya kiimani ambayo tunavitumia pengine hata mpaka dakika hii. Tumwombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya mtakatifu huyu na sisi tuwe waaminifu kuilinda imani kadiri tutakavyoweza kwa nguvu zetu zote na moyo wote. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na somo la Injili ni Yohane sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na mstari mmoja wa muhimu sana leo tutatafakari. Yesu anasema kwamba kupitia Injili anasema kwamba yeye ni mzabibu na sisi ni matawi, kwamba matawi yasipokaa kwenye mzabibu yananyauka, ni kama yamekatwa na nyauka. Je, wewe umejishikamanisha na Yesu kama matawi yaliyoshikamanisha kwenye mti wa mzabibu? Tuna namna nyingi za kujishikamanisha na Yesu. Katika sala tunaungana na Yesu, tunaungana na Mungu. Kulisoma neno la Mungu tunamfahamu Mwenyezi Mungu na anatusaidia katika maisha yetu. Lakini tunapopokea masakramenti, vile vile hayo masakramenti yanatusaidia na yanatuunganisha na Mwenyezi Mungu. Je, ukoje kwa upande wa sala? Ukoje katika kulisoma neno la Mungu? Ukoje katika kuzipokea sakramenti mbalimbali za kanisa? Jipatie maksi uone umesimama wapi. Na kutakia yote yaliyo mema kupitia maombezi ya Mtakatifu Atanasi wa Alexandria, uweze kuwa na amani katika moyo wako na kuwa mfuasi mwema wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.